Ya timu ya Constantine. Yani ni timu ambayo imechukua jina la mji kama wanavyosema Dodoma Jiji, ndivyo ilivyo kwa Constantine. Wamechukua jina la mji na kuwa jina lao kuu.
Ni muda mrefu sana Simba haijacheza nchini Algeria tangu enzi zile za Setif. Wachezaji wanasemaje, wanautazamaje mchezo huo ukilinganisha ni kwamba umeeleza ni baridi ni kali sana kwa wakati huu?
Baridi ni kali na tulishalifahamu hilo, na ndio maana tume nafasi ya kuadapt. Kitaalamu anasema binadamu huwa anazoea mazingira mapya ama hali ya hewa mpya baada ya saa 24. Kwa hiyo ukiangalia hapa tuna takriban saa 72 kabla ya siku ya mchezo. Maana yake leo kuna kesho, kuna kesho kutwa ambazo mchezaji anaweza aka-adapt hali ya hewa, na ikifika siku ya mchezo, pamoja na kwamba itasumbua, lakini tayari atakuwa ameshaizoea hali hiyo ya hewa.
Ahmed, kwenye mazungumzo yako mahali nimeona kwamba umesema Constantine ni miongoni mwa timu kubwa nchini Algeria. Nyinyi wenyewe mmefika huko na inazungumzwa vipi? Lakini mechi yenu dhidi yao inazungumzwaje pia na wachezaji wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni timu kubwa na iko kwenye ubora wake sana hivi sasa. Ukitazama msimamo wa ligi kuu ya Algeria, wao ndio vinara. Ukitazama msimamo wa kundi letu kwenye kombe la shirikisho, wao ni vinara. Maanake ni kwamba wapo kwenye ubora wao, na kwa huu mji wa Constantine, hii ni timu kubwa sana na wanaitegemea kuwapa furaha, kwa sababu ndo timu ambayo imebeba taswira ya mkoa mzima huu wa Constantine. Ni mechi kubwa sana katika huu mji wa Constantine, kwa sababu kila mtu ambaye anaishi katika mji huu anafahamu kuhusiana na mechi hii, na maandalizi yake ni makubwa. Ukipita mitaani unaona shauku ni kubwa ya watu ambao wanasubiri kwa hamu mchezo huu. Kwa hiyo niseme pia kwamba hii ni mechi kubwa sana kwa hapa Constantine, na tunacheza na mpinzani ambaye kusema kweli kwa sasa ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana.
Na kukosekana pengine kwa mlinda mlango wenu mwandamizi Aishi Manula kunawezekana kukapunguza morali kwa wachezaji kuelekea mchezo wenyewe?
Morali haiwezi kupungua, japo ni muhimu unapokwenda kwenye vita ukaenda na silaha zako zote, na ukiwa na mtu kama Aishi Manula kwenye mechi kama hizi anaongeza thamani kubwa sana kutokana na uzoefu na ubora aliokuwa nao. Lakini kwa hawa waliopo, imani yetu ni kwamba wataweza kuipambania vyema nembo ya Simba na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri.
Ahmed, kama kuna lolote ambalo sijakuuliza na ungependa Watanzania na wanasimba walifahamu, muda wako.
Ya kikubwa wanasimba ni dua zao. Tuombee dua tuweze kabisa kwa maandalizi tuliyoyafanya na tunayoendelea kuyafanya, tutakuwa na mchezo mzuri siku ya Jumapili. Lakini kwa hapo nyumbani Tanzania, mashabiki wa Simba wanapaswa kuanza sasa maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Sfaxien ambao utapigwa siku ya tarehe 15. Mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa tatu, ni mchezo ambao utatengeneza taswira ya kundi letu na mnyama anaelekea wapi katika vita hii ya kuelekea robo finali.
Ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alikuwa akieleza kuhusiana na hali kwa ujumla ya kambi yao pale mjini Constantine, ambapo wanajiandaa na mchezo dhidi ya timu hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 8. Lakini baada ya mchezo huo, haraka iwezekanavyo wataanza safari ya kurejea nyumbani tayari kwa mchezo mwingine utakaofanyika siku ya tarehe 15 jijini Dar es Salaam. Na hapo mwanzo nilisema tutapata nafasi ya kuweza kumsikia balozi wa Tanzania nchini Algeria ambaye ni Balozi Imani Njalikai, ambaye nimetaka tu kumuuliza kuhusiana na Mapokezi ya vilabu hivyo pale Algeria na kufahamu taratibu zingine ambazo zimekuwa zikifanyika pale ambapo timu inakuwa iko nje ya Tanzania, na kwa mara ya kwanza Simba na Yanga zinakuwa kwenye nchi moja na zikiwa zina majukumu ya kimataifa. Balozi Imani, habari za usiku na habari za hapo Algeria.
Huku hatujambo, tunaendelea vizuri. Tuko katika majira ya baridi hivi sasa, kwa hiyo hali ya hewa tu ya baridi baridi kidogo.
Mheshimiwa Balozi, uko mubashara kabisa kwenye kipindi cha michezo cha Clouds FM na hivyo Watanzania wanakusikia, naomba ulitambue hilo.
Naam, karibu Bi Kishamba.
Nakushukuru sana. Nilikupigia kwa lengo moja tu, kufahamu kuhusiana na taratibu za kibalozi. Tunafahamu wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano mikubwa ngazi ya klabu barani Afrika. Hivi tunavyozungumza wako katika ardhi ambayo wewe unaisimamia kuiwakilisha Tanzania. Tufahamu taratibu za kawaida tu baada ya mapokezi.
Kikubwa kama mnavyofahamu, kabla hujasafiri kuelekea sehemu yoyote, kwanza lazima uwe na nyaraka ambazo zinakuwezesha wewe kusafiri kuelekea katika nchi husika. Na kwa upande wa wenzetu wa Dar Young Africans pamoja na Simba Sports Club, tulikuwa na mawasiliano ya karibu mapema kabla hawajafanya safari ya huku. Kwa hiyo kuna baadhi ya masuala muhimu tuliwafahamisha na wakayazingatia, na tunashukuru Mungu kwamba jana waliwasili hapa salama kabisa. Kama ulivyotangulia kueleza, wakati mwingine inakuwa changamoto kidogo kuwapokea hasa timu hizi kubwa mbili kwa wakati mmoja katika eneo moja, lakini kilichotusaidia ni kwamba Yanga waliwahi kufika. Wao walikuja na ndege ya shirika la ndege la Emirates, waliingia mchana. Kwa hiyo tulivyokamilisha taratibu zao za kutoka airport na kuelekea hotelini, baadaye tukaendelea na mapokezi ya Simba Sports Club ambao wao sasa Simba walikuwa na changamoto moja kwamba walikuwa na safari inayoendelea, maanake wao wanacheza Constantine ambao ni mkoa mwingine nje ya Algiers. Kwa hiyo baada ya kufika tukawasaidia kukamilisha taratibu za kuchukua mizigo pamoja na kuclear maelekezo mbalimbali yanayopaswa kufanywa kabla ya kusafiri kuelekea Constantine. Lakini nashukuru nao waliondoka salama na waliwasili Constantine mida ya usiku kwenye saa 3 kuelekea saa 4, na sisi kama ubalozi tuliwapa afisa mmoja ambaye aliongozana nao. Lengo ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Na mpaka sasa katika taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa wenzangu, Simba wanaendelea vizuri kama nilivyoeleza, walifika salama jana. Da Young Africans nao wako hapa Algiers, wao nao wanaendelea vizuri na program zao, na sisi tunaendelea kuhakikisha tunakuwa na mawasiliano ya karibu ili watakapokwama kwa jambo lolote lile, basi tuone namna gani ya kusaidia.
Pongezi balozi, na nikujulishe tu kwamba sasa hivi ukizungumzia jicho la nchi unalo wewe, hususan kwenye masuala mazima ya kimichezo.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Kama mnavyofahamu, kitu kingine ambacho kinatusaidia ni kwamba Yanga si wageni hapa Algiers na Simba pia si wageni, japo Yanga wana advantage mbili. Cha kwanza, ndani ya miaka miwili hii wamekuja Algiers mara tatu. Walikuja kucheza fainali ya kombe la shirikisho na Usma, lakini pia walicheza na Belouizdad msimu uliopita katika kombe la klabu bingwa ambapo walipoteza kwa goli 3, na mimi binafsi ndiye niliyewapokea. Kwa hiyo mara ya pili napata bahati ya kuwapokea tena hapa Algiers, japo mara hii wanakuja kucheza na timu nyingine tena MC Alger. Kwa hiyo wao kwa upande wao wamepata wepesi kwamba watakuwa hapa hapa Algiers, hawatolazimika tena kufanya movements nyingine nje ya jiji hili la Algiers, na kutoka hotelini walipo kuelekea uwanja watakaotumia kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi si mbali, ni karibu. Simba tu wao ndo walikuwa wana changamoto kipindi kile, wamekuja kucheza na JS Saoura, walipaswa pia kusafiri nje ya Algiers, na sasa wanacheza na CS Constantine, inabidi pia wasafiri kwenda Constantine ambako ni umbali wa takriban masaa 4 kama watatumia magari, lakini wao walipanda ndege, kwa inakuwa ni mwendo wa takriban lisali moja tu. Lakini kwa ujumla tunashukuru mpaka sasa mambo yanakwenda vizuri na hatujapokea changamoto yoyote ile kubwa. Sababu changamoto moja hapo tunaijua sasa hivi huko ni lugha tu, kwa sababu wenzetu wanazungumza Kiarabu na Kifaransa, lakini tunao vijana ambao wanasoma huko wanasaidia, na tunafahamu Simba na Yanga wana wachezaji na baadhi ya maafisa ambao pia wanazungumza hizi lugha, kwa hiyo si tatizo kwao.
Balozi Njalikai, hivi karibuni inaweza tukasema kwamba hali hii walau imeanza kupungua. Ilikuwa ikifahamika kwamba tumekuwa tukipata changamoto kwa timu zetu hasa kwenye nchi za Kiarabu. Pengine tueleze na watoe hofu wa Tanzania wanaokusikia kuhusiana na namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha kwamba aina yoyote ile itakayojaribu kutaka kuwatoa mchezoni wa wawakilishi wetu haitafua dafu dhidi yao.
Cha kwanza tu Watanzania wanapaswa kufahamu kwamba Tanzania na Algeria ni nchi ambazo zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu na ya kihistoria. Algeria walipata uhuru mwaka 1962, sisi tukiwatangulia kwa mwaka mmoja, lakini kabla ya uhuru ni nchi ambazo zimekuwa bega kwa bega katika zile harakati za ukombozi. Kwa upande huu wa North Africa ama Afrika ya Kaskazini, Algeria tukumbuke walikuwa katika vita dhidi ya Ufaransa kwa muda wa miaka takriban 8, lakini sisi pia tulikuwa vinara katika zile nchi za mstari wa mbele katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ni nchi ambazo tumekuwa karibu na mahusiano yetu yamezidi kuimarika, na hasa baada ya ubalozi kufunguliwa mwaka 2017, mahusiano yameendelea kuwa mazuri zaidi. Na katika mapokezi tu niseme kwa jana, kwa upande wa Yanga tulikuwa na wawakilishi wa MC Alger ambao walifika pale airport na walitupa ushirikiano wa kutosha. Vivyo hivyo kwa Simba tulikuwa na wenzetu wa CS Constantine ambao walikuja hapa Algiers na pia kule Constantine wamewapokea. Kwa ujumla hatujapata rabsha yoyote ile ama viashiria vyovyote vya hujuma ama vurugu. Mpaka sasa hivi kila kitu kinakwenda vizuri, na kama mnavyofahamu, moja ya lengo la ubalozi kuwepo hapa ni kuhakikisha maslahi ya nchi, lakini pia maslahi ya Watanzania yanalindwa na kuzingatiwa. Kwa hivyo ubalozi, patakapotokea aina yoyote ile ya sintofahamu, basi sisi tutatumia turufu yetu kama wanadiplomasia kuona namna ya kuweka mambo vizuri. Lakini kwa upande wa Yanga kumbukwe pia wao watacheza mchezo wao bila ya mahudhurio ya mashabiki, kwa sababu wenzetu hao walifungiwa kutumia turufu hiyo. Kwa hiyo tunatarajia mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunachosikilizia kwa sasa, tukashuhudie kabumbu safi kabisa, na pengine tutapenda kuona timu zetu hizi zikiibuka na ushindi katika michezo hiyo ya Jumamosi na Jumapili.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi Njalikai kwa muda wako, na kama kuna ambacho ungetamani kushare sijakizungumzia, naomba nikupe nafasi hiyo.
Kwa ujumla mimi niwashukuru, kwanza niwashukuru wanahabari kwa fursa hii, lakini pia niwashukuru Watanzania na sisi kama ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Algeria, tuendelee kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuwa kwa sasa naweza nikasema mwanamichezo nambari 1. Kiasi cha fedha ambacho anakitoa katika michezo kwa timu za taifa, lakini pia katika kuchagiza hii michuano ya kimataifa, basi na sisi tuendelee kumuunga mkono kwa kuvisapoti hivi vilabu vyetu na kuhakikisha vinafanya vizuri, kwa sababu moja ya kitu wanachokifanya Simba ama Yanga ama timu yoyote ile ya Tanzania itakayokuwa inashiriki katika mashindano makubwa kama haya, tunaita ni sports diplomacy, yani diplomasia ya kimichezo. Kwa hiyo wanaitangaza nchi, lakini pia wamejenga jina zuri katika ukanda huu wa kaskazini na hasa hapa Algeria, kwa sababu Simba na Yanga mara zote wanapokuja hapa hawawi wanyonge. Utakumbuka Yanga walishinda hapa licha ya kuwa walikuwa wamepoteza mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo yote inatujengea heshima na kuonekana kwamba sisi ni moja katika mataifa ambayo kwa sasa tunafanya vizuri katika eneo la soka. Pia takumbuka timu ya taifa ilikuja hapa ikapata sare na timu ya taifa Algeria, tukapata tiketi ya kucheza AFCON. Kipindi kile tuko chini ya kocha wao yule Amrouche. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo pia tunatamani na sisi tujifunze kutoka kwa wenzetu, hasa katika sekta hii ya soka, na kupitia ubalozi tutahakikisha yale mambo mazuri ambayo wenzetu wanao, basi na tutaona namna gani ya kuyaiga ama kuweka mahusiano mazuri katika kushirikiana nao ili pande zote mbili ziweze kunufaika.
Asante sana balozi, na niwasilishe maoni ya mwenzangu yuko pembeni anaitwa Master Tindo, ameniambia nikwambie una vitu, unajua una data Amesema una vitu na angependa siku moja
Pia ni mwanamichezo na anapenda sana kuona vijana wanafanya vizuri, kwa sababu soka, tufahamu kwamba soka sasa hivi ni ajira.
kasema kabisa.
Soka ni ajira, soka ni ajira. Kwa hiyo miongoni mwa mambo mtakumbuka wakati nafika hapa niliwahi kupata fursa ya kuzungumza na waziri wa michezo hapa.
Sisi kama Tanzania tulitaka tuwe na mahusiano kwa maana ya Memorandum of Understanding ama hati ya makubaliano katika ushirikiano katika eneo la michezo na hawa wenzetu. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia hilo, na interest kubwa ni katika youth development, yani maendeleo ya kuendeleza vijana. Kwa hiyo katika ile eneo la ufundi wenzetu wamepiga hatua, wana akademia nzuri hapa za michezo hasa za mpira wa miguu, wana vyuo vizuri vinafundisha physical education. Kwa hiyo tunatamani na sisi hii hatua ambayo wameipiga basi tuiige kule nyumbani, aidha kupitia vilabu vyetu ama kupitia taasisi zetu za michezo ama kupitia vyuo vyetu, ili na sisi tuweze kupiga hatua katika hili eneo. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, alikuwepo pale kocha huyu Benchikha kwa upande wa Simba, Adel Amrouche, lakini pia hata hivi karibuni kabla ya Yanga kumchukua Sead Ramovic walihusishwa na huyu kocha wa CS Constantine. Kwa hiyo yote ni kuonesha kwamba wenzetu katika eneo la technical aspects wanafanya vizuri.
Balozi, asante kwa muda wako, tunakushukuru sana na tungetamani uendelee kuwa mchambuzi wa zamu kwa siku ya leo, lakini tunaamini una majukumu mengine, tutakualika wakati ujao.
Basi, wakati mwingine inshallah, mimi niwatakie kazi njema, niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaoifanya hapo studio.
Tunakushukuru sana Balozi Njalikai na usiku mwema.
Asante sana.
Aya. Basi
Sasa mbobevu katika ile eneo na ndivyo inavyotakiwa, sababu sio unakuwa yani hauelewi alafu yes, dunia inaendaje, sio lazima uwe multipurpose kama hivyo.
mwakilishi, hujui vitu vinaendaje endaje.
Kwenda kwenye siasa yupo, kwenda kwenye diplomacy yupo, michezo ndio maisha, kwa sababu michezo ni maisha. Unaelewa ndio inachotakiwa. Ameeleza vizuri sana kwa upana wake na kile alichokieleza anamaanisha na kile anachoeleza kwa usahihi wake. Kwa hiyo atafika mbali,
Atafika ndani. Huyu alikuwa ni Mheshimiwa Balozi Imani Njalikai, balozi wa Tanzania kule Algeria, akitueleza kwa namna gani kwa ujumla mapokezi ya Simba na Yanga yamekwenda. Lakini advantage kubwa aliyoeleza hapa ni kwamba timu zetu si mara ya kwanza kufika kule na zimeendelea kujifunza na kuwa na muscles ya kuweza kuzuia jambo lolote ambalo linaweza kuonekana kuwa na athari kwao, lakini pia kama balozi wamejipanga. Lakini Njenge, kwa mara ya kwanza, ni mara ya kwanza watu watatukumbusha Simba na Yanga wanajikuta kwenye nchi moja na wiki moja hiyo hiyo wana majukumu ya kimataifa
hasa katika michuano hii ya Champions League, yes, na Confederation.
ya Champions League na Confederation.
Yeah, na kwangu mimi nafikiri kuna nyakati hapa tumeshawahi kudiscuss, inawezekana sio miaka mingi sana, lakini tumeshawahi kudiscuss hapa matamanio yetu ya siku moja kuona michuano mikubwa ya Afrika. Mathalan kwa mfano fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, wanakutana majanti kutoka Kariakoo wenyewe.
Yes.
Kuna wakati ule ilipokuwa imezinduliwa michuano ile ya African Football League, vile vile mijadala ya namna hiyo ilitokea, matamanio ya kuona labda siku moja kwenye mashindano makubwa kama yale inatokea, tunaambiwa Simba na Yanga zote zinaruka hapa kwenda kukutana kwenye nchi fulani kwa ajili ya fainali ya michuano hiyo. Vile vile ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tulikuwa tunajaribu kuvizungumza, lakini kikubwa ambacho Priska unakipata, picha pana ambayo unaipata kwa matukio ya namna hii ni ukuaji, naweza kusema ukuaji kwa vilabu vyetu. Miaka ya nyuma tulikuwa vita kubwa zile za hivi vilabu ilikuwa yale mashindano ya CECAFA, kutaona wanakutana labda fainali Simba na Yanga kwenye michuano ya CECAFA, labda kuna nyakati mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo ni mashindano ya ndani haya, lakini sasa hivi kuna hatua kubwa sana zimepigwa, na naamini Priska, hatua hizi ambazo timu zote mbili zimepiga ndani ya uwanja ndio zinazofanya hata kupungua kwa yale matukio ya baadhi ya timu kwenda kuzipokea timu nyingine labda airport ambazo ni wapinzani wa wapinzani wao. Yaani mpinzani wa mpinzani wako kumfanya rafiki. Kwetu sasa hivi kumepungua. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana majukumu yake ya kufanya. Hakuna timu ambayo inaonekana iko idle. Zamani ilikuwa unaweza ukakuta timu moja imesogea imefika hatua fulani, halafu mwingine yeye mapema tu ameshapanguswa, amebaki nyumbani. Matokeo yake siku zote hiyo imekuwa ni nature ya mwanadamu. Ukishashindwa kushindana na mpinzani wako, kinachofuata inakuwa ni majungu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo ndio Unakuta sasa huyu tena amemkirimu mgeni, ameenda airport, amempokea, anampa siri za mpinzani wake nyingi tu ili mradi aweze kupata anachotaka. Lakini sasa hivi hiyo hali lazima ipungue automatic, kwa sababu kuanzia kwa mashabiki, Priska, shabiki hawezi kuwa na time ya kumsupport mpinzani wa mpinzani wake wakati yeye mwenyewe ana majukumu yake. Inakuwa ngumu sana, kwa sababu ukitazama kwa mfano hizi game za shirikisho, mara shirikisho na ligi ya mabingwa niseme, zinatofautiana siku moja. Utakuta kama Yanga akicheza Jumamosi, basi Simba atacheza Jumapili yake. Kama Yanga akicheza Jumanne, basi Simba atacheza Jumatano yake. Kwa hiyo kuna mazingira ya namna hiyo ambayo nayo pia yanafanya mashabiki wajione wakati mpinzani wako anacheza na wewe chungu kipo jikoni pia. Huwezi kufikiria kwamba eti muda huu niende nikamuunge mkono yule adui wa mpinzani wangu ili mimi nifurahie kufeli kwa mpinzani wangu, wakati wewe mwenyewe pia una majukumu yako ya msingi. Kwa hiyo hizi ni harakati ambazo zinaonesha kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kukua katika mpira wetu. Na mara hii moja ya kitu kizuri, hata ukisikiliza maelezo hayo ya Balozi Priska, unapata picha kwamba sasa hivi sekta ya michezo hapa nchini imekuwa inazungumzwa na inaheshimiwa na kila raia wa nchi hii, kuanzia jitihada ambazo tunazizungumza mara kadhaa hapa za raia namba moja kwenye nchi, lakini vile vile hata ukitazama wasaidizi wake moja kwa moja wamepokea zile jitihada na wao pia kuzichakata, kuendelea kuzifanyia kazi ziweze kuleta matunda. Halikadhalika ukishuka karibu kwenye kila idara, tazama kwa mfano kwenye football, tazama hata kwenye shirikisho la soka hapa nchini. Ukisikiza kwenye maeneo mengine, nadhani tumemsikia balozi namna ambavyo alizungumza kukutana kwake na waziri wa michezo wa nchi ya Algeria. Zote zile ni ishara, hizo zote ni viashiria vya kwamba swala la maendeleo kwenye sekta ya michezo, kila mtu ili jambo limeingia katika damu na kila mmoja anaamini kwamba ana jukumu la kufanya ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo tumebadilika kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo hilo, na ndio maana mambo mengi ambayo awali yalikuwa hatuyaoni kama ni ya kawaida kwa vilabu vyetu na hata timu ya taifa, sasa hivi yameshakuwa ya kawaida. Kufuzu AFCON ni jambo la kawaida kwetu, kufuzu CHAN ni jambo la kawaida kwetu, vilabu vikubwa vya nchi kucheza robo finali za kombe la Champions League Afrika na shirikisho limeshakuwa ni jambo la kawaida kwetu. Kwa hiyo jitihada tu zinapaswa kuendelea kuona tunatoka kwenye level hii ya robo finali na kushiriki tu kwa timu ya taifa kwenye mashindano makubwa na kuweza sasa kufika kwenye level ya kuwa ni washindani, ni katika zile timu ambazo zinawania mataji haya makubwa. Hiyo ndio stage kubwa ambayo tunatakiwa kuwa nayo, na kimsingi tumepiga hatua.
Wekundu wa Msimbazi Simba wapo huko Algeria. Tunafahamu ya kwamba tayari wamekwisha kufika huko. Kubwa zaidi ni maandalizi ya mchezo wao kuelekea siku ya tarehe 8, itakuwa ni Jumapili hii ambapo watakipiga dhidi ya CS Constantine, timu ambayo inatokea huko huko Algeria na ni timu ambayo inaongoza ligi kunako ligi kuu ya Algeria, Algiers. Tunazungumza hivyo na timu zote mbili hizi tunazungumzia kwa upande wa timu ya Simba pamoja na timu ya CS Constantine, wote wana alama tatu, wameshinda katika michezo ya awali kwa upande wa timu zote mbili. Wao kwa upande wao Simba alishinda nyumbani, lakini kwa upande wake yeye CS Constantine waliweza kushinda ugenini bao 1-0 kwa pande zote mbili, na hivyo CS Constantine akawa na advantage ya kuongoza kundi la Simba, yuko pale, hivyo kila mmoja atahakikisha kwamba anahitaji kuondoka na alama tatu muhimu ili endelee kusalia pale alipo kunako msimamo wa ligi kuu wa msimamo wa kundi kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Simba watahitaji kupata alama ili wakae pale juu, lakini kwa upande wa CS Constantine watahitaji pia alama ili waendelee kusalia pale pale juu. Mambo ndo yanaendelea hivyo, lakini na wewe tuambie una utazamaje huu mchezo ambao Simba wao wako tayari kwa ajili ya mchezo na kila kitu kiko sawa kwa upande wao, mambo mazuri yapo kwa upande wao, wanajiandaa zaidi ili kurejesha au kurejea nyumbani na furaha, wakijiandaa kwa mchezo wa tatu katika kundi dhidi ya CS Sfaxien ambao wao tunafahamu ya kwamba Walipoteza wao hao walitoa sare katika mchezo wa kwanza kabisa ambao waliweza kucheza kwa upande huo. Tujuze maoni yako kuelekea mbongi hii, unaitazama Simba katika nafasi gani? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.